Kumekuwa na tetesi nyingi sana juu ya mahusiano ya watu maarufu duniani kuvunjika kwa sababu kadha wa kadha. Lakini je, ni mahusiano gani ya watu maarufu ama wale mastaa walioweza kudumu kwa muda mrefu katika mahusiano yao?
It's Dante on the beat. Oh.
Huenda video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unayetazama. Video itakayokupa wewe fursa ya kuweza kufahamu orodha ya mahusiano 10 bora zaidi kuwahi kutokea duniani, kwa sababu mastaa hawa wameweza kuishi kwa muda mrefu sana wakiwa katika mahusiano yao au katika ndoa kwa namna moja ama nyingine. Namba 1, Jay-Z na Beyonce wamedumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu tofauti na ilivyokuwa kawaida. Hawa ni wasanii wa muziki, wamekuwa kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 20. Walianza kuchumbiana mwaka 2001 na kufunga ndoa mnamo mwaka 2008 na wameendelea kuonyesha upendo pamoja na umoja katika ndoa yao. Pia wana watoto watatu ambao wamezaa kwa pamoja. Mahusiano yao yamekuwa yakitajwa kama ni mfano wa mahusiano ya kuvutia na thabiti katika tasnia ya burudani. Namba 2, Offset na Cardi B wamedumu kwa muda mrefu sana na walianza kuchumbiana mnamo mwaka 2017 na kufunga ndoa Septemba ya mwaka 2017 huo huo. Hata hivyo, mahusiano yao yameonekana yakiwa na changamoto za mara kwa mara, lakini walionekana wakiachana na kurudiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini mahusiano yao yameonekana kuwa ni mahusiano ya muda mrefu kwa sababu mpaka sasa wapo kwa zaidi ya miaka 4 wakiwa katika mahusiano yao, lakini wamekuwa wakipitia vipindi vya kutengana na kurudiana kwa namna moja ama nyingine. Namba 3, Kanye West na Kim Kardashian wameonekana wakidumu kwa muda mrefu kwa sababu walianza kuchumbiana mnamo mwaka 2012 na kufunga ndoa mnamo mwaka 2014. Walikuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 7 kabla ya kutengana na kuivunja ndoa yao rasmi mnamo mwaka 2021. Mahusiano yao yamekuwa yakifuatiliwa sana na vyombo vya habari pamoja na umma kutokana na umaarufu wao katika tasnia ya burudani. Hata baada ya kutangaza talaka, wawili hao bado wanashirikiana katika malezi na watoto wao na wanaendelea kuheshimiana kwa namna moja ama nyingine. Namba 4, Swizz Beatz na Alicia Keys walianza mahusiano yao mnamo mwaka 2008 na kufunga ndoa mnamo mwaka 2010. Hivyo wamekuwa kwenye mahusiano yao zaidi ya miaka 13 sasa, na wameonekana kuwa na uhusiano wa karibu na thabiti tofauti na ilivyokuwa kawaida. Lakini wamekuwa wakishirikiana katika maisha yao ya kibinafsi na kazi za muziki. Wamejali watoto wao wawili waliowapata kwa pamoja na wamekuwa wakionyesha mfano wa mahusiano ya furaha na mafanikio katika tasnia ya burudani.
It's Dante on the beat. Oh.
Namba 5, Will Smith na Jada Smith wamedumu kwa muda mrefu kwa sababu walianza mahusiano yao mnamo mwaka 1995 na kufunga ndoa mwaka 1997. Hivyo wamekuwa katika mahusiano yao zaidi ya miaka 26 sasa. Wamekuwa wakionekana kuwa na uhusiano wa karibu na thabiti. Wamejali watoto wao wawili waliowapata kwa pamoja.
It's Dante on the beat. Oh.
Wamekuwa wakifanya kazi pamoja katika tasnia ya burudani na pia wamekuwa wakifanya kazi za kijamii pamoja. Mahusiano yao yamekuwa yakitajwa kama mfano wa uhusiano wenye msingi imara na uaminifu. Namba 6, Meek Mill na Nicki Minaj. Wawili hawa wamedumu katika mahusiano kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2017. Mahusiano yao yalikuwa na changamoto za hapa na pale, mivutano, hatimaye waliweza kuachana mnamo mwaka 2017. Mahusiano yao walianza wakiwa kama marafiki huku wakishirikiana katika muziki kabla ya kuchumbiana. Mahusiano yao ya kimapenzi hayakudumu kwa muda mrefu sana kwa sababu waliishi kwa takriban miaka 2 tu. Mara baada ya kuachana, wawili hao waliendelea na kazi zao za kimuziki kwa kila mmoja, na kila mmoja akaendelea na maisha yake binafsi mara baada ya kuvunjika mahusiano yao. Namba 7, Wiz Khalifa na Amber Rose walikuwa kwenye mahusiano kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2014. Walifunga ndoa mnamo mwaka 2013 na walikuwa wamejaliwa mtoto mmoja tu wakati wa mahusiano yao. Hata hivyo, wawili hawa walitangaza kuvunjika kwa ndoa yao mnamo mwaka 2010 mara baada ya mahusiano yao Kuvunjika, basi wawili hawa walionekana wakiendelea na maisha yao binafsi, ingawaje mahusiano yao hayakudumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni takriban miaka 4 tu wakiwa katika mahusiano.
14.
Lakini Wiz Khalifa na Amber Rose wameendelea kuheshimiana na kushirikiana kwa ajili ya malezi ya mtoto wao mmoja waliyempata katika mahusiano yao. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza. Namba 8, Future na Ciara wamedumu kwenye mahusiano kuanzia mnamo mwaka 2013 hadi mnamo mwaka 2014. Walikuwa wamechumbiana na walifunga ndoa mnamo mwaka 2014. Hata hivyo, ndoa yao ilidumu kwa muda mfupi sana, tofauti na ilivyokuwa kawaida. Walitangaza kuvunjika kwa mahusiano yao mnamo mwaka 2014, takriban mwaka mmoja katika mahusiano, kufunga ndoa na kuvunjika kwa ndoa yao. Baada ya kuvunjika ndoa yao, wawili hao wamekuwa katika mahusiano ya diplomasia kwa ajili ya malezi ya mtoto wao mmoja waliyempata wakiwa katika mahusiano. Ni dhahiri wazi ya kwamba wawili hao walionekana wakiwa na changamoto pamoja na mivutano katika mahusiano, mvutano uliosababisha ndoa yao kuvunjika ndani ya muda mfupi mara baada ya ndoa hiyo kufungwa.
It's Don't Tell the O.
Namba 9, T.I. na Tiny. Wawili hawa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Walianza mahusiano yao miaka ya 2000 kisha wakaoana mnamo mwaka 2010. Hivyo mpaka sasa wawili hawa wamedumu kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 20. Katika kipindi chote cha mahusiano yao wamekuwa wakipitia vipindi vya mivutano na changamoto katika ndoa yao pamoja na kuvunjika kwa ndoa kwa muda mfupi, lakini wameendelea kuwa pamoja na wameonyesha kuwa ni wenza imara na wamekuwa wakishirikiana katika malezi ya watoto wao na katika kazi zao za muziki.
It's Don't Tell the O.
Mahusiano yao yamekuwa yakifahamika kama ni moja ya mahusiano thabiti katika tasnia ya burudani. Namba 10, Ice-T na Coco Austin wamedumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Walianza mahusiano yao miaka ya 2000 na wakaamua kufunga ndoa mnamo mwaka 2002. Hivyo wamekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 18 sasa. Ice-T na Coco wamejaliwa mtoto mmoja tu pamoja na wamekuwa wakionekana kutunza uhusiano wao vyema. Ni dhahiri wazi ya kwamba wawili hawa wameonekana kwenye vipindi vya runinga wakiwa pamoja na wamekuwa wakiendeleza biashara na miradi yao kwa pamoja. Mahusiano yao yalikuwa yakionyeshwa kama mfano wa uhusiano thabiti katika tasnia ya burudani. Na hayo ndiyo mahusiano 10 bora ya watu maarufu kuwahi kutokea duniani yaliyoweza kudumu kwa muda kiasi kutokana na namna na jinsi walivyokuwa wakiishi katika mahusiano yao. Ni dhahiri wazi ya kwamba swala zima la mahusiano huwa na changamoto kubwa sana, hasa kwa watu maarufu, lakini ikitokea wameishi kwa muda mrefu, basi kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.